SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kuna jamaa mmoja akaandika kitabu chake, sitaki kuwahafifisha. Jamaa mmoja akaandika kitabu chake, ni Kiyosaki huyu, akasema A students, akasema A students
Hello, hello. Please, hello,
wanafanya kazi, wanawafanyia kazi wanafunzi wa C students.
hello, hello, hello.
Alafu B students work for the government.
Hello.
B students work for the government and A students work for C students.
Sasa tunafanyaje sisi?
Yani hao watu wenye maakili sana wanaajiriwa na watu wale ambao wana average, wana gentleman degrees.
Wireless hatuna, labda kama
Ile nani ile ya waya.
Ya waya mnaweza mkatumia.
Wana gentleman degrees.
naweza
Sasa inategemea wewe akili unazisemaje?
au kama
Yule jamaa wa Facebook, yule jamaa wa Facebook alikuwa ni university dropout.
Si tulionao inaingiliana na hii,
Yule jamaa alikuwa ni university dropout. Hakumaliza university.
yani receiver yake ni hii.
Lakini ameajiri maprograma waliomaliza university.
Unaweza na receive connect hapa tu kule.
Na madigrii yao ndio amewaajiri na wanafanya.
Jana
Inategemea wewe akili unaitafsirije.
Ya waya ile moja.
Na haina maana msifanye vizuri, haina maana msimalize shule, mimi ninachosema ni kwamba usiingiziwe imani potofu kwamba you will not make it. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni miongoni mwa watu ninaowafundisha watu kuongea kwenye halaiki, public speakers. Na tunatengeneza wahubiri wengine.
leta hiyo ya waya, leta hiyo ya waya sasa, leta hiyo ya waya.
Hata Mbaga ndio kazi pia anafanya wakati fulani, kutengeneza other speakers. Na kuna huyu kijana sitamtaja jina,
Aendelea
lakini he is a mighty preacher.
au tunakwambia nichanganya ile dada.
Wakati nina mrecruit akiwa form 5, na wakati huo ndio ninaanza kazi, hakuonekana kuwa msemaji mzuri sana.
Unaona na wengine hatuchukue maiki lakini naye nenda
Kwanza kasauti kake kalikuwa kadogo. Bwana asifiwe, jina la Bwana litukuzwe. Na watu ananiambia, "Pastor, I want to be a preacher." Na mimi kazi yangu nikamtia moyo, nikamwambia you will make it, you will make it. Wengine wanamwambia, "Ah, wewe acha kujisumbua bwana." Nikamwambia, sikiliza, usisikilize vile watu wanavyo kuangalia na wanavyokusemea. Sikiliza Roho wa Mungu anayesema ndani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye mtu, asikuingizie mtu imani kwamba nyumbani kwetu hakuna mfanyabiashara aliyefanikiwa. Mwambie mimi nitakuwa wa kwanza. Asikuingizie mtu imani zake ya kwamba nyumbani kwetu hakuna profesa aliyetokea, mwambie mimi nitakuwa profesa number 1. Asikuingizie mtu imani zake za kipuuzi za kukuambia nyumbani kwetu hajawahi kutokea mwanasiasa. Mwambie sasa mwanasiasa nambari 1 atakuwa mimi. Haleluya. Asikwambie mtu kwamba unajua sisi wa Afrika, unajua sisi hatufanyi hiki, hatufanyi. Sikiliza, na hiki ndio shida ya Wabongo, ndio shida ya Waafrika. Tumeingiziwa mambo na mambo na tumeyakubali. Kataa. Kuna vitu vya kukataa katika jina la Yesu. Sasa namna kama utambulisho wako umeharibika ufanyeje? Jambo la kwanza, utambulisho wako umeharibika ufanyeje? Utambulisho wako umeharibika ufanyeje? Namba 1, ungama. Piga magoti, mwambie Yesu, nimekwama. Ungama. Mwambie Yesu, nisamehe kwa muda mrefu sana, maisha yangu yamekuwa hivi. Kuwa kama mwana mpotevu, Luka sura ya 15, ambaye anajisemea moyoni, nitaondoka. Ungama. Yohana anaandika anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Anaweza kutusamehe, anaweza kutupatia mwanzo mpya. Kuna mambo ambayo yanahitaji power, yanahitaji nguvu kutoka nje ya uwezo wetu.
Yanahitaji nguvu iliyoko nje yako wewe, na nguvu hiyo sio nyingine bali ile nguvu inayotoka katika jina la Yesu. La pili, jinenee mema. Speak good to yourself. Jinenee mema. Uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi wako. Sema hili ninaweza, nitatoboa. Napomalizia, there is this story I always talk about. Mbaga alikuwepo pale wakati tunasoma, tuko chuoni, na kukawa na wiki ambayo wahubiri walikuwa wanatoka department ya theology katika mwaka, nafikiri ulikuwa ni mwaka wa tatu ule kama sio mwaka wa pili. Kwa hiyo wanafunzi wa mwaka wa pili wa theology tukabaki na tulikuwa tunapangwa wahubiri. Sasa watu wanachaguana, wanachaguana. Katikati hapo jamaa mmoja Mkenya anaitwa Nyariki Boaz, is my friend, akanyosha mkono. Amechaguliwa wa Jumapili, amechaguliwa wa Jumatatu, amechaguliwa wa Jumanne, anakuja Jumatano Nyariki akanyosha mkono. Anasema, hey Nyariki, do you have any suggestion? Akasema ndio. Jumatano atahubiri mchungaji Jonas Singo. Karibu ni mzabe kibao. Kama una akili wewe kweli wewe? Jumatano mimi nihubiri hapa? Mahubiri yenyewe ya ngeli. Sasa Jumatano is a very bad day kwa wahubiri pale chuoni. Kwa sababu Jumatano professors, doctors wote wako chapo, wako hapo kwenye mkutano. Kwa sababu ni midweek prayer meetings. Kwa kila mtu yupo. Wale walimu wa communication skills, wale walimu wa homiletics, yani walimu wetu wote wapo, walimu wa Kiingereza wapo, na mimi dogo kutoka Bongoland. Huu ni uzoefu wangu mimi mwenyewe, nawaambia, ni uzoefu wangu. Sasa nikatoka pale nikagombana sana na yule rafiki anaitwa Nyariki. Nikamwambia Nyariki, kitu gani kimetokea bwana? Mimi bwana, hii pulpit sio kwamba naipenda, hapana. Akamwambia Singo, you can make it. Akamwambia hapana bwana, hiki kibweta ni cha Wazambia, cha Wakenya, sisi bwana wa Bongo, hasa mimi. Sasa I had two option. Moja, kukubali lile jambo, alafu kupotea, kusepa. Yaani Jumatano wakitafuta mhubiri hapatikani, wakipiga simu namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Going back home kwa mahali tulipokuwa tunakaa, tuko na wajamaa, tuko na wataalamu. Naambia jamani, nimepewa kuhubiri Jumatano. Jamaa yangu mmoja mkatishaji tamaa anambia alo. Sasa watu wote huwa hawa kina Mbaga huwa wananiita Jona. Yaani ndio jina ninaloitwa na watu ambao ni marafiki. Anambia Jona, sijui itakuwaje. Ila ni jamaa mmoja hivi akanitia moyo. Akaniambia sasa sikiliza Jonas, unaweza kufanya. Ila cha kufanya itabidi ufanye mazoezi. Uzuri Jumatano yenyewe ina wiki mbili mbele. Kwa hiyo nikafanya mazoezi ya kutosha. Usione wahubiri tuko hapa. Hata Mbaga huyu kuna saa anafanya mazoezi kabisa. Sasa kumbuka ni lugha za watu. Kwa hiyo kila siku jioni nahubiria, nahubiri makochi pale, nahubiri, hatukuwa na makochi, tulikuwa na stuli. Ninahubiri God is good all the time and all the time God is good. My brothers and sisters, I'm so happy to see you and what and what and what and so many things. Praise the Lord, najiitikia mimi mwenyewe amina. Kila siku, kila siku, kila siku for 2 weeks ninafanya rehearsal ya namna nitakavyopiga hivi, namna nitakavyopiga hivi, namna I say. Nilipojiamini na wajamaa wananisikiliza, nikaita wajamaa sasa pale, nikaita kile kijiji tunakaa pale, wale wajamaa, nikawahubiria, wakaniambia kama utatokea hivyo you'll be okay. Sasa Jumatano imefika, hata vipindi sikuattend vizuri. Moyo wangu unawaza jioni, Alafu ninaona kama saa zinaenda haraka sana. Jioni ikafika sasa kule chapo kumejaa nyomi hatari. Watu wanaimba, English inapigwa hapo. Na kadi wanavyopaza sauti, moyo wangu huku ndivyo unaingia baridi. Nikafika kwenye ofisi ya chaplain anaitwa Dr. Mwako. Nimefika pale, mwenyekiti wangu alikuwa anatoka Zambia yule, tulikuwa na mwingine Mkenya. Jumatano imefurika, ninaona walimu wangu wote wako pale, sema da, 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 na familia zao wako pale, wazungu wako, Wahindi. Hey, sema hiki bweta nakifanyaje leo? Basi kwa unyenyekevu nimepiga kasuti kangu kama kambi, the only suit I had by that time. Kwa sababu tulikuwa sekondari na Mbaga tulikuwa na koti moja, tunahubiria koti moja. Tulipofika university kidogo mambo yakawa kidogo angalau. Tuko na vikoti, Mbaga hata hakuwa na vingi, tulikuwa na viwili viwili tu. Mbaga alikuwa na keusi na kakijivu. Akapiga hako ujue kesho hana kengine atakagonga kale kale. Kale kale. So nikaweka kasuti kangu vizuri, nikavaa tai na nikaenda saluni nimenyolewa vizuri. Sasa yule chaplain wetu anasema, okay, we have a preacher from Tanzania, Pastor Singo. Nikamwambia yes, I'm here. Nasema I'm here lakini moyo unasema pu pu pu. Siku ile sikula, ila tumbo linanguruma. Sijui kuna uhusiano gani kati ya hofu na kunguruma kwa tumbo. Sijaweka, inabidi hiyo tafiti niifanye. Pastor Mbaga, wewe unajuaga kufanya tafiti nyingi, utaniambia kuna uhusiano gani kati ya hofu na mfumo wa tumbo na kwenda kwenda kule mahali. Basi watu wanaimba ile, tunaingia wahudumu, tukaingia, tumeketi. Nimeketi kinyenyekevu sana, watu wakifikiri ni mtu wa kiroho, ila ni hofu imenijaa. Watu wakaimba, tukaimba na wakaimba kwaya fulani kutoka Zambia, wameimba vizuri, English moja safi sana. Sasa yule aliyekuwa ananitambulisha akatambulisha kwa makeke makubwa, akasema we have a great preacher today from the great country of United Republic of Tanzania, and this is none other but Pastor Jonas Singo. Ai, kasema jamaa linaniua hili. Nataka kuambia acha kuingiza maneno ya watu moyoni. Sasa nikafika pale, kumbuka kuna watu wamenikatisha tamaa, kuna watu pale wana expect niharibu. Usifikiri kila mtu anayekuja kukusikiliza ana mpango mwema na wewe. Wengine wanataka uchemke, waseme tulijua haendi kokote. Lakini sikiliza, Mungu amekufanya tukiwa pamoja na Yesu, wewe na mimi, we are more, sisi ni zaidi ya washindi. Wamemaliza kuimba sasa, nikasimamishwa pale, nikaweka notes zangu vizuri kwenye kibweta, sina haraka. Nikakamata mic na nikasema, nikaanza kusema God is good. Kanisa lote likaitikia all the time. Nikasema kama wameelewa hiyo, hakuna ambacho hawataelewa. Nilipiga dakika 25 takatifu. Na wanachuo hawapendi vitu virefu. Zilikuwa 25 makini. Tukaenda kule, yule chaplain ananiambia, sikujua. Anasema little did I know kwamba we have great preachers from Tanzania. Anasema Pastor Singo, inaonekana you are so familiar and you are used to this kind of pulpit. Nikamwambia sana, of course. Bila kujua kwamba nimechukua mazoezi takriban majuma mangapi? Mawili. Na matokeo ya kibweta hicho ndiyo yakafanya sisi tumehubiri pale chuoni. Tulifanya mahubiri ya kwanza tukiwa na Pastor Mbaga akiwa anafanya mara. Tulifanya mahubiri ya kwanza, mahubiri ya kwanza yaliyofanywa na wanafunzi. Tulifanya mimi na Mbaga. Lakini yalitengenezwa na hicho kibweta cha Jumatano. Ninasema nini hapa?
Acha kusikiliza maneno ya watu kuambia wewe hutaweza, wewe hutatoboa, wewe unaweza katika Kristo atutiaye nguvu. Tukiwa na Yesu inawezekana. Pamoja na Yesu sisi ni zaidi ya washindi. Tusimame tupate kuomba. Pastor Mbaga, kwa nini usije kutupatia ombi jioni ya leo? Kuna mtu fulani ana struggle na kitu fulani hapa. Kuna mtu fulani anapambana na kushindwa. Kuna mtu anapambana na imani, yani ndani ya moyo wake kuna imani zinapita. Kuna maneno yanajirudia rudia ya bibi yake, na bibi yake amekufa miaka mingi, yanajirudia kwamba nyumbani kwenu hatatokea msomi. Ina yule bibi hata hakusoma, lakini maneno yake yanajirudia kwenye akili yako mara kwa mara. Mungu na akayafute kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna mtu hapa ambaye ni muhanga wa kushindwa. Kila anachojaribu kinashindikana. Kila anachojaribu, hata mitihani anajaribu ni kama anashindwa. Ni kama kila kitu anachokifanya hakitokei. Ni kama kila anachokifanya kinamsumbua. Sikiliza, yuko Mungu ambaye anakupatia utambulisho mpya jioni ya leo. Bwana awabariki sana. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa tumesikia ya kwamba tukiwa na wewe ushindi ni hakika. Endapo kuna mtu yeyote ambaye ndani ya mawazo yake, fikra zake, ameweka ndani yake maneno ya kumrudisha nyuma, maneno hayo yakafutike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Moyo uliopondeka kwa kurudi nyuma ukapate ujasiri wa kusonga mbele. Ninakusihi sana, kila mtu na changamoto yake ambayo anaipitia, leo ikawe ni siku ya kuanza upya. Mpatie kufunguliwa kwake. Ikiwa kuna mgonjwa, mpatie uponyaji. Ikiwa kuna ambaye ana msongo wa mawazo, mpatie amani. Ikiwa yuko ambaye ana changamoto ya ada na mapato mbalimbali, ukamtendee, kwa sababu wewe ni baba yetu. Tumekubali kwa utambulisho huu, sisi ni watoto wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.